Wasifu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Benjamin William Mkapa alikuwa mtoto wa Mzee William Matwani na Mama Stefania Nambanga. Alizaliwa tarehe 12 Novemba 1938 katika kijiji cha Lupaso kilichopo wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, akiwa ni mtoto wa mwisho wa familia ya watoto wanne. Elimu. Hayati Benjamin William Mkapa alipata elimu msingi katika shule ya msingi Lupaso na baadaye alijiunga na shule ya sekondari Ndanda ambapo alisoma kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 1948 hadi 1951. Kisha alijiunga na seminari ya Kigonsera mkoani Ruvuma. Alijiunga na shule ya Mtakatifu Francisco Pugu mwaka 1955 na kumaliza mwaka 1956 kwa ajili ya elimu ya kidato cha tano na sita. Alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda kwa masomo ya shahada ya kwanza kuanzia mwaka 1959 hadi mwaka 1962 alipohitimu na kupata shahada ya kwanza ya fasihi ya Kiingereza na fonetiki. Mwaka 1963 alipata shahada ya uzamili katika masuala ya diplomasia ya kimataifa katika chuo kikuu cha Columbia nchini Marekani. Kazi kama afisa wa kawaida serikalini. Hayati Benjamin William Mkapa alianza kazi kama afisa tawala serikalini wilayani Dodoma mkoani Dodoma mwezi Aprili mwaka 1962, na baada ya miezi minne mnamo Agosti 1962 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamili ya diplomasia katika chuo kikuu cha Columbia nchini Marekani. Aliporejea kutoka masomoni mwaka 1963 alifanya kazi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje katika dawati la Afrika akiwa na cheo cha afisa wa mambo ya nje. Miongoni mwa kazi zake ilikuwa ni kuchukua muhtasari wa mazungumzo ya waziri wa mambo ya nchi za nje na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuwa na wageni. Hayati Benjamin Mkapa alifanya kazi serikalini kama afisa wa kawaida kwa kipindi kifupi sana. Kwa sehemu kubwa ya utumishi wake serikalini, hayati Mkapa alikuwa ni kiongozi katika nyadhifa mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1966 aliteuliwa kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la chama cha TANU, The Nationalist. Kazi hii ilimwezesha kuhudhuria vikao vya kamati kuu ya chama cha TANU. Alikuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki mwaka 1970 mpaka 1975. Aprili 1972 aliteuliwa kuwa mhariri mtendaji wa kwanza wa magazeti ya serikali ya Kiingereza, yani Daily News na Sunday News. Mwaka 1974 hadi 76 aliteuliwa kuwa mwandishi wa habari wa rais, na mwaka huo huo 1976 aliteuliwa kuanzisha shirika la habari la Tanzania SHIATA, na yeye akiwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Mwaka 1976 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Nigeria, na mwaka 1977 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na mbunge wa kuteuliwa. Aliongoza wizara hii kwa miaka mitatu kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni, wizara aliyoongoza mwaka 1980 hadi mwaka 1982. Mwaka 1982 hadi mwaka 1983 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada ambapo alifanya kazi kwa muda mfupi, kisha mwaka huo huo 1983 akahamishwa na kuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani ambapo alifanya kazi hadi mwaka 1984. Mwaka 1984 aliteuliwa tena kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, wadhifa alioshika kwa miaka sita hadi mwaka 1990 alipoteuliwa tena kuwa waziri wa habari na utangazaji, wadhifa ambao alioshika mpaka mwaka 1992. Mwaka 1992 aliteuliwa kuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu, wadhifa alioshika hadi mwaka 1995 alipoamua kugombea na akashinda urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Familia. Katika ndoa yake na Mama Anna, hayati Benjamin William Mkapa alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume, Stefani yani Steve na Nicholas yani Nico, na wajukuu wawili.
Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa mbunge wa kuteuliwa mwaka 1977 na mwaka 1985 hadi 95 alikuwa mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Nanyumbu wilayani Masasi mkoani Mtwara. Aidha, kwa miaka mingi alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, mjumbe wa halmashauri kuu na katibu wa sekretarieti ya mambo ya nje ya CCM. Novemba 1995 hadi Novemba 2005 alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya tatu. Na katika kipindi hicho pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa chini ya mfumo wa vyama vingi ulioanzishwa mwaka 1992. Baadhi ya mafanikio ya hayati Benjamin William Mkapa wakati wa uongozi wake. Wakati akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje, hayati Benjamin William Mkapa pamoja na mambo mengine alisimamia ipasavyo harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Alijenga mahusiano mazuri ya kimataifa na kusababisha Tanzania kuungwa mkono na nchi nyingi duniani yakiwemo mataifa makubwa kama China na Urusi. Hadi kifo chake, hayati Benjamin William Mkapa aliheshimika sana kwenye nchi za kusini mwa Afrika kwa kazi kubwa aliyofanya wakati wa vita vya ukombozi chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nchi hizo zilimpa nishani za juu kwa kutambua mchango wake. Baada ya kuteuliwa kuwa rais, hayati Benjamin William Mkapa alianza kurekebisha uchumi na mifumo ya serikali ili kutatua changamoto zilizokuwapo wakati huo. Katika kupambana na ufisadi nchini, hayati Benjamin William Mkapa aliunda tume ya rais ya kuchunguza rushwa iliyokuwa chini ya wenyekiti wa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba mwaka 1996. Matokeo ya tume hii yalisaidia sana kuimarisha vita dhidi ya rushwa nchini na kuanzishwa kwa taasisi ya kuzuia rushwa nchini TAKUKURU. Hayati Benjamin William Mkapa alichochea mageuzi ya uchumi ikiwemo kuongeza nafasi ya sekta binafsi na ubinafsishaji hasa wa mashirika ya umma ambayo yalikuwa hayaendeshi vizuri na ambayo yalikuwa yamekufa. Alianzisha utaratibu aliosimamia mwenyewe wa majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kupitia Baraza la Biashara la Taifa. Hayati Benjamin William Mkapa aliimarisha sera za fedha na kudhibiti mzunguko wa fedha na mfumuko wa bei nchini. Aliongeza sana mapato ya serikali na kuimarisha misingi ya uchumi. Hayati Benjamin William Mkapa alibuni na kuanza kutekeleza Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 inayotekelezwa hadi sasa. Aidha, alianzisha taasisi mbalimbali muhimu kuimarisha utendaji wa serikali zikiwemo Mfuko wa Bima ya Taifa, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Wakala wa Barabara Tanzania, Mfuko wa Jamii yani TASAF, kupambana na ugonjwa wa UKIMWI, mkakati wa kuondoa umaskini na kukuza uchumi Tanzania MKUKUTA, mpango wa kurasimisha rasilimali za biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA, Baraza la Biashara la Taifa National Business Council, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania na taasisi nyingine nyingi. Hayati Benjamin William Mkapa aliimarisha uhuru wa vyombo vya habari na wa kisiasa. Aidha, alitambua na kulenga kuunga mkono mchango wa taasisi za dini katika maendeleo ya taifa. Ni kwa lengo hili alikabidhi baadhi ya majengo ya serikali kwa taasisi hizo ili zianzishe vyuo vikuu. Kwa mfano, alikabidhi majengo ya shule ya sekondari Mazengo kwa kanisa la Anglican kuanzisha chuo kikuu cha Mtakatifu Yohane kule Dodoma. Alikabidhi majengo ya chuo cha benki Iringa kwa kanisa Katoliki kuanzisha chuo kikuu cha Ruaha, na alikabidhi majengo ya TANESCO Morogoro kwa BAKWATA ili kuanzisha chuo cha Kiislamu. Aidha, alikabidhi majengo ya sekondari ya Magamba kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuanzisha chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa, Sebastian Kolowa Memorial University. Akiwa rais, hayati Benjamin William Mkapa alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Dunia ya
Hai, Legend.